Bwana, wanasema ya kuwa usajili ni kamari, endapo utaweza kupatia basi furahia au chekelea, lakini endapo utaweza kukosea basi jipange kwa wakati mwingine. Hivyo ndivyo ambavyo naweza nikaanza leo. Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, habari za wakati huu mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Asante kwa wewe ambaye umetuchagua na kutufanya moja ya chombo chako cha habari. Asante tena kwa wewe ambaye unatazama video hii muda huu hapa. Mimi nikwambie tu ya kuwa kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Ebana, no doubt ya kuwa mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans hapa nchini Tanzania ni moja ya klabu ambayo ilifanikiwa vizuri katika kufanya sajili zake mwanzoni mwa msimu huu, na ndiyo maana imekuwa ni moja ya klabu ambayo imefanya vizuri pia katika michuano mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na sajili hizi kwa namna moja au nyingine ndizo ambazo zinawafanya mabingwa hawa watetezi kulisogelea tena kombe la ligi kuu ya Tanzania bara na kombe la FA, wakiendelea kulitolea macho na wakiendelea kupewa uwezekano mkubwa sana wa kuyatoa tena makombe hayo makubwa hapa nchini Tanzania. Lakini yote na yote ni kuwa tofauti na sajili nzuri ambazo wameweza kuzifanya, lakini kuna sajili moja ambayo imeonekana tofauti na kuwa na mbwembwe nyingi sana katika kufanyiwa promotion, lakini haikuweza kuzaa matunda. Hapa naizungumzia namba 6 kikosi cha Young Africans ambao tunakumbuka vizuri hii ilipromotiwa sana na afisa habari wa kikosi hicho Bwana Ali Shabani Kamwe, lakini matunda yake ndio yamekuwa machache sana katika kikosi hicho cha Young Africans. Mahlasela Skudu Makudubela, mwamba kutokea kule nchini Afrika ya Kusini, ambaye alijiunga na mabingwa hawa watetezi kutoka katika klabu ya Marumo Gallants ya kule nchini Afrika ya Kusini. Taarifa zinaeleza kuwa mwishoni mwa msimu huu utakapoweza kumalizika, basi Mahlasela Skudu Makudubela ataondoka katika kikosi hicho cha Young Africans. Makudubela ambaye ana umri wa miaka 34 ataondoka Young Africans akiwa mchezaji huru ifikapo mwisho mwa msimu huu, kwa sababu mkataba wake na Young Africans ulikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja tu. Tayari kila kitu kipo sawa na makubaliano ya pande zote mbili yameshaweza kuafikiana. Kwa ni swala tu la mwisho wa msimu huu kuweza kutamatika na mwamba kuondoka katika miamba ya Jangwani. Bana, hiyo ni moja ambayo tumeweza kukusogezea hapa, zikiwepo zingine tutaweza pia kuweza kukujulisha. Asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine zaidi nyingi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.